Tuelekee kaunti ya Kwale ambapo mwalimu mmoja amekamatwa na maafisa wa polisi eneo la Diani, kaunti ya Kwale kwa madai ya ubakaji wa msichana wa miaka 16 aliyemfungia nyumbani kwake kwa majuma mawili. Mshukiwa sasa anatarajiwa kufikishwa mahakamani hapo kesho, kama Nicky Gitonga anavyotuarifu.
Mathias Mramba ambaye ni mwalimu wa umri wa miaka 30 amejipata kwenye mizani ya sheria baada ya kuripotiwa kuishi na mwanafunzi wa miaka 16 nyumbani kwake na kudaiwa kumbaka mara kadhaa.
Alini abuse for one week, akinitishia ataniua.
Mwalimu alisema hakujua kama ni mtoto wa shule, ndipo tukamuuliza kwa nini umekuja na mtoto na mtoto humjui, umemweka kwako kwa nyumba, hujui wazazi wake, hana hata nguo, utawezaje ku accommodate mtu ambaye haumjui? Kwa hivyo inaonekana ni tabia yake.
Kulingana na familia, msichana huyo alipotea kwa zaidi ya majuma mawili akikosa kujulikana aliko.
Nikawa silali skuli, nahangaika, nika involve my friends, tukawa tunamtafuta kwa maana kuna siku alionekana sehemu fulani.
Walikuwa wakitoka wananifungia, walikuwa wananifungia mlango, wanaenda.
Tukaweka alert of a missing person na tukaendelea kutafuta.
Msichana huyo akidai kupitia mahangaiko mikononi mwa mwalimu.
Nataka haki ifanyike juu huyo mwalimu alikuwa ananifanya vitu ambazo singewahi fikiria kama anaweza fanya.
Mkuu wa polisi eneo la Diani Nehemiah Bitok akisema kuwa visa vya watoto kudhulumiwa kingono katika eneo la Diani vimeongezeka, huku akiwataka wazazi kuwachunga zaidi watoto wao.
8 cases hapa Diani na Msambweni division tuko na 5. So that comes to 13.
Dhulma za kingono katika jamii zitasitishwa tu pale kila mshikadau atachukua jukumu lake. Nicky Gitonga, runinga ya Citizen, kaunti ya Kwale.